Sijairekodia.
Iko Jogoo Road wapi?
Unacheki Nile Road.
Nile Road ni gani?
Hapa kuna hii chuo inajiita Nile something here Madem. As a secondary school huko inaitwa Nile Road Secondary School actually.
Nikaa nimeanza kuicheki.
Unacheki ukitoka KCB.
Uh-huh.
Ukitoka KCB unaenda the first turn.
Yeah. Oh, nimeshikanisha.
Hii first turn tu yenye unateremka.
Hiyo shule nimeicheki.
Hii chuo iko hapa sasa.
Hiyo jina inakami na
Actually it's Nile Road.
Nimeishika.
Inyo.
Na ako kwa hiyo program yenyu? Kuna time niliacha kwa amezidiwa man.
Shaki hajaitaka kam. Nimetry kumconvince. Unajua pia hii program it's more of ujilete
Ujilete.
But then na kama hujajileta itakusaidia.
because
Yenyewe ilikuwa imefika place mbaya, hata mimi sikuwa nasikia poa.
Hey man, Shaki ako messed up, ako messed up.
But acha niwaambie yani I think kama kuna kitu moja yenye sisi wote tunaweza confess ni hiyo kitu waga
Na unajua Shaki also
Link inapanda
disturbing,
sana.
ama ndio hiyo natapandisha?
cause I think it comes down to unaanza kujiuliza, manze naweza pia kuwa naelekea hapa.
Yeah, unajua because ona sisi unakata.
You know?
Hiyo ni swali moja nimejiulizanga mara moja.
Yes, haukati sana but unakata.
Yeah.
Na ukiangalia huyu msee, ni msee alikuwa tu poa.
Na ni msanii mdeadly.
Ukiangalia Shaki ni msee alikuwa tu poa na ni mdeadly.
Alikuwa poa.
Sasa unajua unajiuliza, am I really naweza kuwa naenda hii direction?
Yeah, man.
But it's a good question because inaweza kufanya hata stop.
But unajua saa ingine mimi hushindwa ni aje, unapata Shaki amekuwa na kidogo.
Mi
Wote hukata serious. But ije ile mia kidogo hiyo design ya.
Yeah, K-Dog kata. K-Dog unajua K-Dog unajua K-Dog
bas.
Kidogo ya 24/7.
atakula. K-Dog hata ukienda session anambia, hey, kamzinga, unajua.
Kako tu hapa.
Anakuwaga nayo tu 24/7.
But utapata K-Dog anakula fiti.
Anakula fiti.
Unaona? Anakula fiti, then home ako na mama.
Ako na by the way, hiyo ni kitu kingine humsaidia sana.
Unacheki?
I think that is a whole difference.
Wife husaidia msee sana in ways that we don't, sisi wenyewe as men hatuonangi, but they really help.
Sana. Yeah.
Yeah.
So Shaki haishi na wife.
Hiyo unaona hiyo ngoma ina play.
Sawa sawa. Umekelea nini link?
Shaki anaishi studio.
Ndio nataka kui
Ai. Sasa kama kuna mistake moja kubwa hii dunia
acha cheza ingine moja ndio ni kwanza ni post hiyo nini.
Ni hiyo.
ni msanii ukijieka ati unaishingi studio.
Sasa Shaki hiyo ndio life, anaishi studio.
In fact kuna sijui kuna interview nilikuwa naangalia, sijui ilikuwa ya nani. Akasema, sikumbuki ilikuwa nani, ni msee wa majuu. Alikuwa anasema si ati studio ilikuwa inammakia do, but sasa alikuja kurealize hata why grow kama ataishi studio. Juu aliishi studio sijui miaka 2 mpaka sijui kuna album ya fulani ilikuwa imeenda viral hapo kama do. Lakini walivutanga tu coke hapo ikaisha.
Yaani hiyo album ikapotea.
Si kuna supply ya coke tu inakuja tu throughout. Maidla wanakam tu kwa idol wapi?
Sasa tuko live.
Tuko live.
Studio.
So hiyo I think anafaa atoke studio. Actually nimekuwa nikitry so much kuona kama anaweza set up place.
Na kuoa. Na.
Anaweza a homely place anaweza stay, but ni hard.
Anakuwaga wapi kwani?
Anaishi kwa hiyo studio.
Oh.
Fika buda atakulalisha.
Wewe ujue ni youth, so tuanze kuchachisha.
Ah, kazi ni kwetu sasa
Ah, ama tukose za sapa.
juu tumechoka sana.
For real na hao macorrupt leaders.
Ah, ukabila tukiacha
Ah, hapo ndio tutaanza.
ishamba na jua ni kubwa.
Ni si tunafaa kupanda.
Ah, rauka uvunje kitanda
Pamoja tu rise up, ndio Kenya izidi kutamba.
ndo Kenya izidi kutamba. Tumelalisha sana, ni time ya kurise up. Tumedhulumiwa sana, ni time ya kurise up. Tumelalisha sana, ni time ya kurise up. Tumedhulumiwa sana, ni time ya kurise up.
Yeah. Shaskia. Tembe kali twende kazi. Yeah. Sauti ya headphones kiasi. Yeah. Yeah.
Cocos
Yeah, in danger katikati ya crossfire natafuta chuom ya kuhepa insane vile wako na guts sifikiri wa ufikiri kwanza juu kabla wabonge shonde mode alikata kurudi daro shika choku some so siona alikataa toli alidai kwa dila 60% ni mastio can pay won't pay bankrupt By 9 funga job, watu wako wa ripoti mwenye asema mayday, mayday, tafadhali naomba usaidizi sasa. Mayday, mayday, wamepanga kunikila, wataki mini breathe hapa, yeah. Mayday, mayday, fly 254, watchtower, do you read, do you read me? Mayday, mayday, do you read me? Mayday, mayday, yeah. Tubadilishe tena katiba, si mlisema iko fiti man, hamridhiki. Mlikata kulipa taxi, kabidi nimeanza kulipa double ya kile nina earn. Ilikuwa long run, please wait, long term goals kutu shortcut wakichase power na fame. Kwanza kwa benki imekuwa long day, kurecover ni deadly juu walikuja na divider kugawanya angle tribalizer tamaduni zetu diverse, wamegeuza siasa, fungua eyes kaka yo, for the throne not a die hard. St John walisema wana die blood, wako busy wakifight towards, wamejiamini saliva. Mass Graves Mandera na other places, sad faces all over the state. Blame game wanacheza na yet wanajua end game, wana fake what a shame. Pride wakidai five star hotel, we utakula baadaye, wacha saisi to make yo sioni tukisurvive I say. Iteni pasari za light my way, sema mayday, mayday, tafadhali naomba usaidizi sasa. Mayday, mayday, wamepanga kunikila, wataki mini breathe hapa yo. Mayday, mayday, fly 254, watchtower, do you read, do you read me? Mayday, mayday, do you read me? Mayday, walicrash wakidai yeah. Mayday, mayday, tafadhali naomba usaidizi sasa. Mayday, mayday, wamepanga kunikila, wataki mini breathe hapa yo. Mayday, mayday, fly 254, watchtower, do you read, do you read me? Mayday, mayday, do you read, do you read me? Do you read me? Yeah, mayday, mayday, tafadhali naomba usaidizi sasa. Mayday, mayday, wamepanga kuni mini breathe hapa. Mayday, mayday, fly 254, watchtower, do you read, do you read me? Do you read, do you read, do you read me? Do you read, yeah.
Power Radio. Tune in and power up.
Woza woza bana bana rada yo. Karibuni sana kwa Gift of Gab hapa Power Radio with your main man Elijah Moses aka Bombe.
DJ CJ.
Hapa Common Mwananchi tuko. Tuko kwa the PDF today, the People Dialogue Festival, tuko Nairobi Uni.
Yes, sir.
Kama kawa leo tumekuja kubonga, hashtag ni form ni tubonge, form ni dialogue, tubanje, tuchapiane. Na kwa studio pia tuko na mgeni leo. Labda tuambie anaitwa nani. Tunaingia straight kwa mgeni.
Naitwa G Flow, G to the Flow.
G-Flow. G-Flow ni nani?
G Flow ni msanii, msanii wa Kenya, msanii wa hip hop.
Aha. Yeah.
G Flow pia ana run organization CBO inaitwa Creatives Against Drugs and Crime.
Okay.
Right.
CADAC.
Kadak.
Yes. Yeah, na G Flow ni Mkenya.
Mkenya.
Yeah.
Okay, we ni msanii pia?
Yes, sir.
Hiyo ni fiti. So tukienda tu straight kwa hiyo shughuli unafanya na Kadak. Kadak inafanya nini? Exactly. Yeah.
CADAC basically
Za karibu mic kidogo.
is a community-based organization enye roots zake ziko Emba,
Yeah.
Okay.
basically. That's where it was registered at, but it basically ina cover the whole Nairobi.
Like ofisi ziko wapi?
Offices ziko Embakasi, the main offices, but we usually have sessions pia at City Park.
Okay.
So basically what CADAC does is tunajaribu ku educate the young artists wenye wana come up
Right.
to try and just do sober, sober art.
Yeah.
Unajua kumekuwa na ile stereotype that for art to be good ama for an artist to write a good song, to perform well, lazima ukuwe umepiga vitu, unajua.
Na haikwangi na kaukweli ama haikwangi hivyo, yani yezi kuwa ati tu kila mtu sema hivyo bure.
Lazima ukuwe
Ya mali kuna moshi, kuna nare.
Kuna nare, kuna
Kwa nini, why do you think hakuna kitu hiyo enhance hapo kwa creativity ya msee?
unajua Unajua ni most of the time is una get most of these creatives introduction yao kwa game, maybe when they walked into the studio for the first time, walipata wasee wako hizo stuff
Za kila mtu zimeshika.
na kila mtu zimeshika.
So somehow wakabelieve hivi ndio inafaa kukua.
Okay.
Unaona?
So ni kitu nikawa na follow example ya kitu aliona.
Yes, maybe a legend or their first producer or the first person that introduced them into the game alikuwa hapo.
Okay.
So there's this tendency una believe hivyo ndio inafaa kuwa.
Yeah.
Okay.
So unapata hata mtu alikuwa tu na natural psyche, natural talent yenye anaweza perform kama hayuko hivyo high, but unapata sasa mtu anaanza ku believe that this is how I should do it.
Anaanza kuingia kwa hiyo
Maybe if I do it when I'm high, I'll be better.
Yeah.
Okay.
But the truth is si lazima ukuwe high ndio ufanye kitu poa ndio uperform kwa stage hata in front of thousands of people. Most of these artists utapata watu piga show bigi, unapatanga most of them are sober artists.
Okay.
Yes.
Na ni nini exactly Kada kufanya?
Yeah.
Exactly nini nadu kwa hiyo fight ya drugs na crime?
So basically tumekuwa tukipatana na maveteran pia wenye walikuwa kwa game.
Yeah.
Au maveteran, kuna wale wenye walifall victims of unajua hizi drugs.
Yeah.
So what we do is tunakujanga, tunakaa pamoja nao and we try to find a way for them to come back into the game and also find a way of them doing, even if they won't come into the game as artists or as creatives as they were back then, what can they do?
Okay.
Because unajua pia unapata kuna wase pia age
Okay. Yeah.
Yeah.
ina haiwaruhusu kufanya sa kukuwa so actively into the music, but sasa tunawapea something that they can do.
Yeah.
Okay.
Okay.
Yes.
Does that mean, okay, for example, let me off my head, I know my icons, the likes of Kalamashaka, they had that challenge.
Yes. Yes.
Jim Watt has been doing a lot of content that he went deep into drug abuse, and he has been reformed.
Yes. He's come out of it. Yes.
Na big up sana. Hizo ikwagi kitu rahisi, big up sana
Yeah. Si
Yeah.
kuona.
rahisi.
Yeah.
Actually when we meet, you'll be surprised ukisikia wase wakibonga, because every time we introduce each other
Yeah.
Yes.
and utasikia mtu anakwambia mi I'm 12 years clean,
Yeah.
Yeah.
I'm 10 years clean, I'm 5 years clean.
Yeah. Yeah.
Kuna wenye wako 2 days clean, kuna wenye but they're clean.
Mm. Yeah.
Like unajua kuna wase wengi wamekaa wakina Kimya.
Mm.
Kimya pia.
Yeah.
Okay.
Okay. Nice.
Kimya has been coming for the sessions.
Yeah, okay.
Ronnie alikuwa na come.
All right.
Yeah.
So us who come sessions ni wengine ni well wishers ama lazima mtu alikuwa addict before?
Yeah. No, there are also guys who just come because they love art.
Support.
Kuna watu wenye walikuwa wanapenda tu art, wanasema huyu msee alienda wapi.
Okay.
So wana get hiyo opportunity ya pia kuja kumeet huyu legend wake na kulearn, unajua.
Yeah. Mm.
Na pia kuna ma youngins wenye wanakuja into the game na wana seek guidance.
Yeah.
Oh, okay.
So we tend to introduce them to these legends, na pia wataona.
Yeah.
Unajua pia sometimes wanasemaga kama yes, they say experience is the best teacher, but pia if you can learn from someone,
The best teacher. Unaweza learn kutoka mistakes za msee mwingine.
si lazima ungoje experience ikuwe teacher yako, unajua.
Yeah. Yeah.
Okay, so ni forum iko open to anybody provided you are
Yeah.
Anybody, it's not, yes, it's not a forum yenye ati ni lazima ukuwe artist, like, yeah, like I'm an addict.
willing to learn. Yeah, okay. Artist ama addict.
No, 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 no.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wanakuja hapo who are artists and they are sober artists.
Yes.
Hata they are not into drugs. But you know, this is something that you can fall into anytime.
Yeah. Yeah.
There are people who got into drugs because of so many reasons. Depression.
Mm.
Yeah.
Unaweza kuwa tu ulikuwa poa, but maybe kitu ikakuhappenia.
Yeah.
Yeah.
Na the easiest thing for you to do was to get into drugs. Unaona?
Yeah.
Well,
So kila mtu, it's always an open invitation to everyone. Every first Saturday of the month, we meet at City Park.
okay.
Okay.
I guys just come and talk and share, and you talk about how your month has been like, the challenges. Then we also share opportunities, kama kuna event kama APDF, kuna event itakuwa, kuna performances, so pia una share so that artist mwenye anajisikia anaweza come.
Yes.
Kuna kuanga hata na watu wa spoken art hapo.
Okay.
Okay.
Yes.
So it's more of a Support group for artists, for creatives, basically.
For creatives, basically.
Yeah.
So because we have even people who've been on radio who come.
Yeah.
We have actors who come, guys who are at National Theatre.
Yes. Yeah.
Yeah, so it's an open, and we have even makeup artists wenye hukuja.
Ah, okay.
Yes, so like au wakudress watu, kudress.
Yes.
So it's an open forum.
What is your criteria for identifying potential people? Do you go out seeking for people who need help, or do you wait for people to reach out?
Like there's a story that was in the media the other day of an artist who was doing gengeton, alikuwa kwa group, and yeah,
Yeah. Yeah.
Huyu jamaa wa Sailors ama?
yes, no, so you are Sailors.
Yeah.
There was this other group, jina imenipotea kiasi, but alikuwaga kwa group and aka get into drugs.
Yeah.
Yeah.
Sasa we went out actually looking for him. Bado kuna wase wanamtafuta, unaona?
All right. Yeah.
So tukisikia story kama hiyo ya huyu artist unasikia ame fall into this trap,
Yeah.
Unaweza reach out.
tuna reach out, tuna try kumtafuta, tuna try kuona kama tunaweza mpata tumwongeleshe na tuone kama anaweza anza kuattend hizi forum zetu.
Yes. Yeah.
Then pia lazima mtu akwe willing ku
Okay, no, umesema mna meeting once a month, yeah?
yeah, once a month.
So tuseme kuna huyu addict amekam, mmekutana hii month.
Yes, sir.
So in between the month, wajua ukimwachilia peke yake hivi, atakutana na temptation. I think hizi ni vitu zinafaa kuwa regular. So you do nini? Juu wenyewe,
True, it's true.
Yeah.
Yeah.
yeah, so what do you do in between the month?
In between the month, we said that the first thing that we are going to encourage is collaborations.
Yeah.
So tumekuwa tuki encourage a lot of collaborations amongst our creatives wanna come. There's a guy called Kenyan Mwangi, Kenya videographer.
Kenyan Mwangi, the videographer.
He's our friend.
Yes, so yes,
Yeah, big up sana.
Yeah.
so Kenyan Mwangi ameshoot video mingi za ma artist hapo.
Yeah. Yeah.
Okay.
Ameshoot video ya Peter Bumba, big up Peter Bumba,
Yeah.
Yeah.
alikuwa Bumba Clan.
Yeah, namkumbuka.
Yes.
Yes, ameshoot video ya Jimwat pia.
Yeah.
We have a lady called Psych, super talented.
All right.
Psych.
Psych, Psych with a P.
Oh, okay.
Oh, okay.
So kuna Psych, there's another lady called Neymar.
Neymar, I know her. Yeah, Neymar. The hip hop artist.
Neymar, yeah, there is hip hop artist.
Yeah.
Yes, she comes. So pia yeye ameshoot video na Kenyan Mwangi. So we encourage collaborations. Na hata most of these projects nakwambia Kenyan Mwangi ameshoot, unapata ni collaborations between one member of the forum with another member of the forum.
Yeah. And again, you said this forum is made up of different organizations, yeah?
Yes, like personally, I run Creatives Against Drugs and Crime, and I'm a member of C12.
Yeah, okay. What's C12?
C12 is the creativity group that now we come together and we now talk about addiction and prevention.
So this C12 is the organization made up by other small organizations.
Yes, C12 is the main organization.
There are 12 of them.
Yes, so kuna Kiongo is one of the leaders of the C12.
Okay. Big up Kiongo sana.
Big up Kiongo. Then we have Levi Wataka, is also a leader.
I've never heard of him though.
Levi is big in the music game. Actually, he leads an orchestra.
All right.
He's the one who does all these orchestras you see around.
Ah.
Like, yes, he works with the Music Conservatoire,
Okay. All right.
Okay.
Kenya Music Conservatoire.
Yes.
So he's the leader. Any of these events you've been seeing for where this
Who's Anet Levi?
Levi Wataka, Unaona kuna hizi performances za band.
What? Okay. Okay.
Yeah.
He's actually the conductor and
Ah.
Oh, okay.
yes, and
And I think there's a gig they did for Safaricom advertisement.
yes.
Yeah. I think I know him from that side.
Yeah, Levi.
Okay.
Yeah, he's so much into the music circle.
Yeah. Yes.
Okay.
So yes, that's hiyo ndio.
The real music.
Actually, from this forum, actually we've been discussing how we can incorporate jazz and hip hop. We're planning to do something maybe end of the year,
Yeah. Yeah, that's
You never
something.
nice.
go wrong with that fusion.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Sasa ma violin hapo manini nini, yeah.
Yeah, man.
So
So what services do you offer there?
basically right now, we We don't have like major sponsors.
Yeah.
So what we're doing right now, we are setting up a studio, a music studio, where creatives can come and just record.
Right. Yeah.
Free of charge or for pay or membership.
No, it's free of charge.
Yeah.
It's free of charge because it is something that we're trying to. It's a baby we're trying to raise.
Yes.
Any artist or artist who are recovering.
Any artist who wants to come and I feel anaweza come askize producer mskize.
Okay.
We have many producers who come. Even Shaki actually will be coming there.
Okay.
We have Stevo at Dandora Hip Hop City.
All right. Yeah.
Vosti, yeah, big up, yeah.
Vosti, yeah, Vosti, yeah. So there are so many. Vosti has done a number of tracks for them.
Attracts, yeah. Okay.
There's one song that we did for the whole forum. So it's gonna come out this year.
Yeah.
Okay.
Yeah. So basically, we are trying to keep this artist busy.
People busy.
You know, when you're busy, you don't have time to get into that.
Yeah.
Then also we want to put some people into the distribution.
Okay.
Like maybe you want to get into management, branding of the artist,
Yeah.
Yeah.
whatever you have that you can offer, we want that.
Mm. Yes.
So if you come and you have something you can offer to the whole, something that can help the whole forum,
Yeah.
Yes.
you're welcome. You come and we incorporate that. You just need to say what you can do.
And do you have professionals who deal with maybe counseling?
Yes. We have professional counselors who come, who actually attend.
Yeah. Volunteers.
Yeah, who just volunteer, who come for the sessions.
Right.
And they come, they talk to the members at the forum.
Yeah.
You know, the crazy thing or the good thing about this forum is every time you come, you'll get new faces.
Faces. Yeah.
Yeah.
New faces. Every session has new faces.
Yes.
Because people talk, you know, you meet people, you know your friends who were into ABCD,
Yeah.
Yeah.
and you want them to come.
Yeah.
You know, sometimes talking to someone and telling them, hey, wacha maze kufanya hii kitu, wacha madre, sare madre, ni hard. So ukimleta pale na aone watu anajua, na aone, like when you come and you hear someone says, I'm 12 years clean.
Yeah. Yeah.
You know,
Yeah.
It just gives you like the hope of it is possible.
it's possible.
Yeah.
Unaona msee, maybe hata ulikuwa umeonaga msee ama umesikia story zake, umesoma kwa Gata Press.
Yeah.
Msee, then unasikia mtu anakuambia, I'm 7 years now clean. You know, it's encouraging.
It's encouraging.
So we just want you to come.
Yeah.
Even it's a safe space basically.
Yeah.
Hakuna judgment. No one judges you.
Yeah.
You just come venye uko, we come venye uko.
Yeah.
Unapata hata wase wengine wanakam labda walikuwa wamepitia mahali. Unaona, anakuja.
Akamochoka nini?
The only thing that it's a safe space that you can't do it there.
We ufanye mambo yako nje.
Uh-huh.
Kama you are new, you know you want come, utakuja, but usifanyie hapo.
Okay.
So ile swali nilikuwa nauliza hapo, huo msee ako safe. What happens when he leaves?
Yeah.
Sasa hiyo ndo ile point nauliza. What do you do?
Hiyo ndio point. Hiyo point nimeget like what?
Before you answer that,
Yes.
that means you are not accommodating people like full board.
No.
Is it a rehab or just meetings?
No, it's not. It's not a rehab. We just meet.
Or
It's more of a support center.
Right now, it's a support center. We just
Aha.
okay.
meeting and talking and sharing.
Huh. Yeah.
You know, you share your wins for the month, your losses for the month, your ups and downs.
Yes. Mm.
You know.
So have you ever seen somebody recover from, I'm just curious, from a meeting as opposed to going to a rehab?
Yes. Yes.
Is it possible to recover without going to a rehab?
It is.
If you're deep, like you're waist deep,
You know, if you're deeply, you know, if you're deeply into it, it's kind of hard because it is something that is now controlling your body.
So you have to go. It's advisable to go to a rehab.
It's advisable you go to a rehab.
Yeah.
So once you come there and you agree that you are willing to go to a rehab, we have actually members that come that are actually work for rehab, some own rehabs.
Yes.
Okay.
Yes.
Okay.
So when you come there and you're willing, we can hook you up with one person who can help you.
Yes. Yes.
Yeah, you know, going to a rehab is all about willingness.
Yeah.
Yeah, you actually can't push someone to go to a rehab.
Yeah.
Na venye mu inaelewa hii kitu, rehab hazikuwagi cheap, yeah?
I see cheap.
Alafu unapata maybe kwa mageto siku hizi kwanza kete ni mob sana. So Mkipata msee ametoka ghetto na mwone yenyewe msee anafaa kwenda rehab na msee hawezi afford hiyo rehab, what do you yeah.
Na umse ako willing kwenda
Nataki kwenda Mathare. Unajua Mathare wanasemanga ni kama mtu utoka huko akiwa amefyatuka zaidi.
amefiatuka zaidi.
Yeah.
Na unajua kama uko willing, like I've said, we have rehab owners wenye wanakujanga pale.
Yaani kama yenyewe unataka kuchange hiyo kitu unaifeel, yeah.
Yes. We kama umekam na yenyewe unataka kuchange na yenyewe umeamua you want na una uwezo, utapata opportunity, unasaidika.
Na una uwezo. Eh. Hapo unasaidika. Ah, hiyo ni job fiti sana mnadu.
Yes, bora uko willing na unajua umeamua.
Yeah.
Yes, unasaidika.
Sawa.
Yeah.
Sije unaweza kuwa na kitu kabla turudi kwa ngoma?
I have a few questions, but twende kwa mziki kwanza. Then when we come back, we'll visit a few issues.
Sawa.
All right.
Power Radio. Tune in and power up.
Yo, it's your girl Shizzy B. Yo. So nasimama kastero na kwa hii movie si upigana kare, so wezi ficha uchi hata ka uko na leso, juu hii life ni ka class bila lesson, so mi na focus na vitu sijai lose na sijai kuwa joka ni kitu sijai do na sitataogopa hata shetani akijidu, juu naamini jina kubwa like Yesu aliye juu, so sita prove hii ni better material ya kujenga stool, so na choose kuwa CEO daily nita improve, mi ushinda hata studio, dreams come true hata kauza sirio sasa ziushu, so neza turn hizi losses to profit ama neza change hizi rumors to gossip, neza piga deal siezi mind kani worth it, ukweli ni ati sipendi chai kani coffee. Siezi copy paste mu kuwa tu original, siezi kucomplain na condition sio critical, suti sio same kama soja na uniform, hatuwezi tolerate kama pasta ni criminal. Used to tell my mama I will buy her a house, make her life better, still pay for her bills. Didn't get a job, was always tempted to quit. I got into the game, I wasn't used to the shit. Najua kuna promises bado tu sijatimiza, ningoja tu baraka zishuke nione miujiza, ni shine kama mwangaza ndo macho tuko na giza, ni buy mpaka shamba na niendeshe mpaka dinga, na kill hii insanity ya kuget broke, na sidai hii anxiety ya kuget dough, na insist hii poverty neza get low, but na feel hii society neza play role. We need love, peace and unity and unison. Neza cooperate ka tunacheza na millions. Misi waamini new change kaka millions. Sukari kona mercury, si chumvi kona silicon. So neza turn hizi losses to profit ama neza change hizi rumors to gossip. Neza piga deal siezi mind kani worth it. Ukweli ni ati sipendi chai kani coffee. I'm out. I'm done.
Yeah, I said drop. Sipendi tai kani office. Sipendi ngwai kai ripoti. Miguu ni mbili so ni ngumu mi kuforfeit. Ukijidai fly unaweza die kwa hii cockpit. We had to get by but to high Johnny costly. I had to get mine na si mind wasi notice. Ka who get vibe sina ops ndo synopsis. Na kama hujadai usikubali wa kuboxing. Had to seek light mali life Johnny toxic. Na penny kona lead kandenga. Na shoot na aim sharp penya. Roots ndani ya brain I dreamt that the fruits of my pain gon' change facts.
Power Radio. Tune in and power up.
Aha. Yes sire. Awesome music yani 2007 tunatamba. Yeah, Saka UK double O C Z R Genius G Flow. Yeah. Ala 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 ala.
Nafunzaga maboys wache wizi wa join ukuu fulani ndo voice yenye mistari of course, yenye mizani of course, tuko majani yontos, jiulize nimefikaje kwenye sinare, mashanare wasilale, nipezare nitawale Shilingi kwa ukuta kikamari, biashara mare mare, tumechimba kware kware, tukachonga mawe mawe, usipagawe. Kuna magava ndani ya gari, dondoka hiyo njia za kuwa soja, lazima ukae sober, conscious tosha, combat Gwanda, holiday ki hotel Rwanda, chochote utamanga, lazima utalipanga, so unajuanga atakupata, ukilala takushata, ukihala takufata, ukihama na tazama, ukizama utasimama, utainama, ukistaga takumanga na mangata
Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana.
Tunakaa ngumu, kaka ngumu, kututoa ni ngumu sana mwanangu, kama soja zamu tunaifahamu, usipime mwanangu, hii ni timamu, nafanyiwa malitmus test ka chemical, niko poa physical msee, pia lyrical, niko most wanted na hii ka criminal, na traffic mistari daily kwa studio, Caesar, Saka, Jiflo, Mzuka, mafala hujibamba, leo wanashuka, mafala hujigamba, leo wanashtuka, usione nimeteleza udhani nimeanguka, hakuna kuificha, naisema vile iko, hakuna kuagiza, inakuja pali tuko, tunaiweka kwa mkono, tunaipata kwa mfuko, lazima tuwe huko penye kuna mshiko.
Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana.
Yes, I Sanse wana discuss nawe kipwapo wakikunywa chai java assassination saa 7 vina nafsi ya Caesar kabla ya ma MC waanze kusikiza radio stereo kabla ya mfalme wa Swatiman Chichiman Batiman skiza man maisha ya kuchiman niko ndani ya oven naungua nilizaliwa na weed kwa mouth mic kwa hand verses nyingi kwa Bible kila book na title hustler shashiba baada ya kuitisha ugali sosa kwa mic double efforts mistari hazina vina reshuffle industry struggle kabla ya kusali angusha Afrika jabali Koktani stanza ya kwanza Cold War nishajibanza kwa kona sense bila common sense nishakunywa Holy Spirit album bila skip nikaku hustle kimziki bila CD maji maji revolution maji maji revolution revolution.
Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Rusha mistari zenye maana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana. Kusafiri kupambana, kusafiri kupambana, kusafiri kupambana, kusafiri kupambana, kusafiri kupambana, kuna wiri kukazana.
Power Radio. Tune in and power up.
Woza woza bana bana rada yo. Hiyo ngoma imetuanzishia hapo ni Just Facts ya Shazzy B na leo kwa International Women's Day. Naona hapa amewakilisha wa super vile inafaa.
Hey, big up Shazzy B. Anafanya kazi safi.
Alafu imefuatwa na moja inaitwa Rusha Mistari zenye maana na mzee mzima hapo. Siona amepiga suti uflow. Uji uflow si ati nini. Anyway, D-Flow karibu sana.
Santa.
DJ, ulizanga hata maswali saa ingine.
Yeah, man.
Hapa hakuna mic. Sioni deck.
Unajua sasa si tumezoea kuongeleshananga watu na muziki.
Na mziki.
But number one, G-Flow.
Yes, sir.
Huyo producer wako inabidi manze tutaona na nyuma ya tent kidogo jo.
Big up, big up, big up.
Hey, big up, big up. Anaitwa nani?
Producer wa hiyo ngoma ni Provoke.
Provoke. Hey, kazi safi.
Anawork na Umoja Sounds.
Bonge la beat.
He's one of the illest.
Vaccine.
Alikuwaga Vaccine, ilikuwanga rap group back then.
All right.
Yeah, so
Umwambie pia mi ni fan wake.
I know Vaccine. I know Vaccine. Hey.
Wakumbuka Vaccine?
In fact, me the first day niliendanga F2.
Yeah, man. Yeah.
Short time. Umsendo alifunguanga nini.
Walai.
What?
Alafu naenda home namuona kwa the beat.
Eyo ni gote tu.
Kuna ngoma fulani walikuwa wamefanyanga foreplay them day.
Bado tuna kulikuwa ilikuwa ya Washukiwa, then kulikuwa na
Kwa bado tuna roll ilikuwa washukiwa.
Vaccine walikuwa na ngoma fulani tu.
Na pia kulikuwa na Gota, alafu Gota Foreplay.
Yeah.
Yeah.
Zile times za kati ya Man U na Arsenal.
Bana, yenyewe tumetoka mbali.
Yeah.
Tumetoka far, tumetoka far.
Hey.
Yeah, okay.
Yeah, to all our listeners, this is Gift of Gab. This is the show where we talk about the art of expression.
Yeah.
Na kitu ya kwanza yenye tumekuwa tukiappreciate sana, kwanza, this is a show that is hosted by two artists.
Yeah.
Elijah Moz is ni big baba in the hip hop world.
Hip hop, hip hop, hip hop.
Na nani mpaka mafuta.
Kama umjui manze, hey, huyu ni legend manze.
Kama hujui Elijah Moza, hujui hip hop. Wewe sikizangi hip
Yani,
Sare, sare.
hop.
this okay,
Hebu kumbusha watu leo tunaongea juu ya G-Flow. Sawa. Kiendaga.
and then I got to know he's a legend when my legends were saying he's a legend. Yani, Kalamashaka wakisha kutambua mtu wangu wewe umefika.
We ni legend, yeah.
Wewe ni legend. Then tuko na legend wengine anaitwa G-Flow. And then I'm a DJ. Now, in this art industry, issue yenye tumekuwa tukiongelea hapa ni how to handle mambo ya drugs.
Yeah.
Because mostly watu wa art generally tunakuanga predisposed into kuanguka kwa mitego za drugs na many other addictions.
Sana.
And one thing that we have to appreciate G-Flow is that apart from just being an artist, he's also making a difference in our society.
Yeah.
And manze,
One of our own amerudi ku give back, unaona?
yani ule mse, you know, hiyo kitu ni rare sana, na especially juu addicts.
Which is very rare. Oh, na by the way kidogo tu, mnakuwaga na Jaguar?
Yeah.
Ana supporting hiyo kitu?
Jaguar ana support kwa background, like he's trying to find ways zenye anaweza kusupport.
Okay.
Unajua tunatry ku get tunatry kuwa hata tumeapproach Sakaja, our governor, kuona vile tunaweza ifanya basically like Kadak me what the plan was to kaa tunaweza set up hizi studio kwa kila hood, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kila hood, unajua tuweze ku reach out on, unajua there's so many talents huku nje zenye zinakuwa tu wasted.
Yeah.
So hizi programs zikiwa kwa kila hood itakuwa easier
Yeah.
that watu wana meet, watu, wasanii wana, unajua uki walk around Nairobi, like ukienda especially in Eastlands na pia side za CT huko nishaicheki kulikuwanga na social halls,
Yeah.
Yeah.
but unapata hizi property mingi hata zilikuwa grabbed
Yes.
Yeah, ni space tu iko.
mingi. Yes, ni space too, there's no one who's doing anything there. And I'm thinking those people who came up with these ideas of social halls walikuwa wameangalia hii kitu at a very wide perspective, unaona?
Yeah, yeah.
But una realize hizi vitu hazitumiki.
True.
Hata ukienda huko mtaani ulize nani anaendanga social hall, hakuna.
Hakuna equipment, hakuna nini.
Una equipment. Sasa kama tunaweza invest in these social halls,
Yeah.
itasaidia sana ama vijana hata wasi get into drugs.
Studio mashinani.
Yes, unajua kuwa na studio kwa kila mtaa, kila mtaa iko na studio, unaona, yenye inaruniwa, iko na there's a way it's being run.
Yeah.
Then muziki ikitoka hapo pia kuna venye inapelekwa, inasukumwa. Unajua unaweza fanya tu muziki but
Uko nayo tu home.
uko tu na muziki, yani wewe ni studio superstar yani, unajua asipoa.
Ina hit kwa studio. Yeah.
So tukuwe na hizo avenues, watu wakishafanya muziki wanaweza push.
Ushare.
Yeah.
Now, from my experience, partnering with politicians will never be sustainable.
Yes. Yeah, true.
From my experience. I may be wrong, because they will only come to you when they need things, when they need your vote.
Yeah, because watatoka. Yeah, exactly.
I can promise you 2026, 2027, you will see a million of them at your door.
Exactly. Sahi hawako.
Lakini saa hii, azi.
Wameenda missing. That is why nime concentrate sana on the social hall.
Yeah, yeah.
Unajua, as long as this social hall is equipped and it's working, whoever comes in, haitajalisha sana.
Yes. Yeah.
Ama whoever is an MP or an MCA wa hiyo mtaa, haitajalisha, bora hii kitu ina run na to make sure tuna hold watu wenye wana work up accountable.
Accountable, yeah.
Yes. Unajua accountability is everything.
Hey, sasa hapo ndio kizungumkuti ikuwa, because I have had enough stories of very good projects that were begun, very well equipped studios that were begun, alafu unakuja kusikia ati mic iliendanga na fulani.
Yes. Yeah. Hiyo story nishaisikia man.
Bana. Hiyo, alafu imekuwa
Na
Kitu ya kawaida yani ni it's the norm yani.
Saizi imekuwa kila mahali.
Na unasikia mazee,
Na tutakuwa na show ya kuanika watu.
na unasikia mazee studio, unasikia studio ilikuwa international standard.
Wanarudisha watu nyuma watu. Bana.
Man.
Alafu unajua pia masponsa madona wengi wanatoa ma equipment majuu, ni equipment ziko state of the art, alafu wengine
Yeah.
Yeah, man.
unapata iko kwa bedu ya msee.
Yeah.
Ati mtu alisema hii mic ni yangu.
Ama msee aliuza 5K akakula jaba.
Alafu hao ndo wanafanya wasanii wako savako.
Ati hii mixer ni yangu.
Mtu sasa anaboeka.
Unakuwa mwizi.
So the one
Hii una get, hata unakuwa depressed, una get into drugs.
True.
Unajua watu waanzagi tu drugs ati juu ya, kuna wale wanaanza juu ya peer pressure, but pia kuna wale because of frustration.
Yeah. Frustration too.
Unajua kama hii game, me personally I think niko 10 years plus kwa game.
Yeah.
Yeah, kweli.
So hii game iko na frustrations.
Kibao, kibao.
Yeah, it's just that most artists do not talk about it because of unajua kuna kuwaga na ile image society wange imecreate about an artist.
Society imekuwa.
Yeah.
Unajua
We ni source.
we ni source, unajua hawataki kujua ukishoot video ulikuwa umehire gari, ume nini, unajua.
Shafika. Man.
But sasa unajua hiyo pia ndio, that's why hapa kwa Kadak we also bring, at our sessions we bring mental health, we have people who come there just to advise you and talk to you, unaona, about mental health, because pia ni poa sana kujua kuseparate hizi vitu.
Yes. Yes.
Unajua, yes, we ni superstar unaonekana kwa TV, but kuna life pia, kuna just normal life yenye una live,
Yeah. Yeah.
Yeah.
na ni poa sana kukuwa na hiyo separation, ujue hii ni kitu inaleta food kwa meza, hii ni kitu inanifanya nijulikane, na uweze kubalance.
Yeah.
Just life is all about finding that balance.
Unafikiria hiyo expectation ya society wasanii wakue hiyo flashy ndo inaweza kuwa inachangia most?
I
Juu
Depressions.
think it's a trap we also lay for ourselves.
yeah.
Si wenyewe, si wenyewe.
Yeah, because
We mwenyewe ndo umekataa kuishi kwa reality yako.
Yeah. Yes, because
personally, I have been to spaces where msee anakujua, "Hey, DJ CJ, ni aje?" And then they are very okay with you just being in the same matatu with them or telling them you cannot buy them a soda.
Venye uko. Yes. Asoda, eh.
It's okay. I think hiyo mzigo ni si ujiwekea.
Actually watu
Ni sisi nataka kuwa impress in short.
Exactly.
actually vile more than so unacheki, like the truth is hao watu mafans hawanaga noma.
Hawanaga.
Kitu inakuaga ni wewe umeshajiwekea hii image kwa kichwa.
Ushajiona Jay-Z.
They say there's something I was reading, wanasema unaweza danganya wasee, but the worst thing sasa ni wewe uanze kubelieve
But huwezi jidanganya.
Bas.
hiyo uongo, hiyo lie.
Hiyo lie eventually inaanza kuwa truth.
Yeah, man.
Yeah.
Then inakufrustrate.
Sasa unakuwa so frustrated because unaona, mazee, siwezi amka niende nibuy mkate pale.
Yeah.
Siwezi pika ndunya mtaani.
Ama hata ushadanganya na mtaani, ama uliendaga Runda ukapiga mapicha.
Bana.
Sasa mafano wako wanabelieve unaishi Runda. Lakini sasa unaingia kejani majigizani.
Yeah. Yeah.
Sasa hata kama una need kitu shop huwezi enda because utaonekana na wewe unaishi Runda.
Utaonekana. So we mwenyewe unafikiria ni hizi expectations za society ama ni wasanii wanajaribu kuimpress watu? Shida ni which is the main problem hapo?
You see, someone told me,
Is it the expectations ama the artist trying to impress?
I'll blame the artist.
Yeah.
Me being an artist, I'll also blame myself. Like I'll blame the artist because you see, I remember back then, before I did video ya Pepeta Iwake, I was young. So before nifanye video ya Pepeta Iwake, there was a cousin of mine alikuwa anashootigi hizi mataska Project Fame, nini, you know. So nilimu approach nikamwambia, "Hey, niaje, tunaweza shoot, mazee, unaweza niorganizia unishoot video, sijui place inakaaje, nini nini, unajua."
Yeah.
Ako na masite za nguvu nini? Yeah.
Side za nguvu zenye ase ya wasanii mnapelekaga mnawashutia. Akaniambia authenticity is very important na art yako.
Sana.
Na I never look back after she told me that. She told me authenticity is very important.
Si story na fake it till you make it.
Nah.
Hiyo apply pande yako.
Aliniambia hiyo time Mizani ilikuwa imehit.
Yeah.
Yeah, Mizani was big.
So akaniambia watch Mizani.
Enyewe.
Na imeshutiwa D.
Hawa wasee walishutia kwa mtaa yao huko D wakitembea,
D.
Kweli, yeah.
na ngoma watu wana like.
Yeah.
Tena sana hadi wa leo.
So mbona unataka kwenda sijui kuhire Benz ati ushoot video nayo ati ndio kae nini?
Mpaka leo ni hit. Exactly. Yeah.
Akaniambia hapana, authenticity, wacha watu wa like you for you, itakuwa better hata ukigrow Watagrow na wewe.
Yeah.
Look at an example like Diamond.
Yeah.
Kila mtu anajua video ya Mbagala vile ilikuwa inakaa
Man.
na venye Diamond alikuwa anakaa. But unajua wase wa TZ, the good thing about why I appreciate hiyo industry ya TZ is wanakubali mtu venye unakuja.
Yeah.
Unaona? Na pia Kenya wanakubali mtu vile anakuja. It's just that artists wanataka kuonesha an image yenye sio true.
Sio wow.
Sio ile.
Yeah, sio true.
Yeah.
We are not true to ourselves as artists. So hiyo kitu pia ina mess sana how unajua fans watatake kitu yenye unawapea.
But unajua sasa shida si ni show, it's showbiz.
Showbiz.
Yeah, show business.
Ni.
Kwani utaonyeshana nini?
No, you can also show your poverty and people will
Yeah.
Yeah.
still like you for that.
People like you, like
Okay, I'll give you an example. Eh? Our good friends.
Not si necessarily poverty, maybe to your reality.
your reality.
Yeah, yeah.
Yeah.
Unaona kama kina Nas.
Ni vile tu iko.
When Nas alikuwa na shoot,
Wakiwa Queens.
Nas is like akiwa Queens pale kwa mtaa, people liked it.
Yeah.
Pac akishoot To Live and Die in LA, ilikuwa just in LA, unajua, na wakashow how West Coast izoma, you know, everyone knows.
Kweli. Yeah, Malolo bounce.
Hata mtu akienda anyone akikuona na Lolo anajua hii ni West Coast.
West Coast.
Yeah.
Yeah.
Because wase wa West Coast walikuwa wanaonyesha na how they live, and that's how they live their reality.
They live. Yeah. Their reality now.
Ati walikuwa wanaenda wanahaya hizi vitu.
Even
Ni kweli.
coming back here home, eh?
Yeah.
I don't think so. Right now there's any music group or artist who is bigger on the internet than Wakadinali.
Yeah, hakuna.
And these guys have always been doing their kwa car wash tu.
Ne? Unacheki hata vile umemention Wakadinali, in my new EP kuna ngoma hapo inaitwa Mafuta. Kwa hiyo ngoma kuna line nimesema, kwa hiyo ngoma tunaifanya hadi waikubali Wakadinali. Yani unaona?
Walifanya hadi wakaikubali.
Hadi unaona? So nasema tunaifanya hadi waikubali, yani design yao Wakadinali, yani unaona?
Okay. Pia tukiongea juu ya Wakadinali, like umekuwa unaona venye watu wamekuwa wanaingilia. Mi ni wasee nimewajua wakiwa kwa ground.
Yeah.
Mi personally, mi I'm happy for them.
Wakiwa ground, yeah. Yeah.
But umekuwa unaona wameingia kwa limelight kama ile ilikuwa ni Oktoberfest.
Yeah.
Kumekuwa na complaints, Munga anajitepa sana, vitu kama hizo. Hiyo huwaga problem ingine, yani when you start getting the money now.
Yes, it is a problem.
Is that a problem?
It is a problem.
Yeah.
That's why even when we have our sessions, we make sure kuna even financial advisors who come.
Yeah.
Wanakuambia yes, sahii unaweza kuwa hauna do, but unaweza shika hii do.
Ukuwe mtu mwingine.
Ukishika hii do, what do you do with it?
Inaweza kuja haraka.
Na do inaweza kuja pap.
Yeah.
Unajua, haukuwa ready for it.
Ukuwa ready for that.
So it's always good to be ready for it.
Yes.
We invest do. We invest in your art. Unajua vitu zina change.
Yeah.
Huwezi kuwa an artist forever.
Yeah.
Na kuna shelf life hapo.
Yeah, uko na shelf life na pia mayangi wana come and na wana vibe na ile na the current fans, unajua.
Hungry. Na.
Unajua pia kuna kitu, kuna age group, unaona?
Bana.
So it's always good hata pia sa ile do ina come, una invest.
Yeah.
I know I
So hii do uchangia juu kuna msanii fulani nilikuwa naona interview yake wa Coast. I can't remember the name, but apparently alipoteaga. Juu hiyo interview alikuwa anamuuliza umekuwa wapi 10 years? So ikakuanga aliingilia story za unga.
Yeah.
So venye aliulizangwa shida ilikuwa nini? Anasema mimi nilishika pesa nikiwa mdogo sana.
Yeah. Do ilikuwa ina come.
Exactly. And I
Nilikuwa mdogo
Do it is actually an issue.
remember even during the burial for this Kiptum, huyu athlete alikufa juzi.
Yes.
Oscar Sudi specifically mentioned that. Akaambia president, you need some time ukae chini na young athletes.
Yes.
Juu mimi nilishika pesa nikiwa mdogo na najua the intrigues of it.
Inakutupisha rada.
Yeah, almost just saying ingekuwa si relationship yake na Ruto, pia yeye
Angekuwa amekuwa messed up.
Oh.
angekuwa ame mess up.
Yeah. Yeah. True.
So kuna hiyo do come abrupt. Juu nao usanii nao unaweza struggle for like 20 years,
Yes. Alafu ijipe.
Kanafunguka tu.
alafu inakuja kufunguka once, pap.
Unajua hii society yetu, kitu nimekuja kurealize na society yetu, even when you look at footballers kwa mtaa and just kama watu wana talent,
Yeah.
Yeah.
most of hizi vitu watu wanataka kufanya saa ile vitu zingine zimekataa. Unajua kwa hii society yetu,
Yeah.
Yeah.
unaona tuliambiwanga education
Hii ndo last resort.
Yeah.
lazima ndio key.
Yeah.
Unaona? Labda ina hiyo key imekataa kufungua mlango.
Imekwara. Yeah.
So unaamua
Ni kupiga koto sasa.
kumbe nilikuwa nachezanga ball mazee, naweza cheza. Alafu unaanza kucheza ball.
Yeah. Yes.
Unaona? Ama kumbe nilikuwaga neza rap.
Naweza rap,
Yeah.
Wewe unaingia studio,
naweza dance.
Yeah.
unaona, unaweza dance, unaona, unafanya hizo vitu. Na inajipa, unaona?
Yeah.
Unaweza uko mentally prepared,
But wewe ukuwa mentally prepared.
Yeah.
unacheki kama naonaga kama juu unapata hawa ma artists wakina Usher and all those people. Ani wasi walianza kutrain wakiwa young.
Yeah.
Mtu kama hawa ma tennis players wakina Venus, wakina Serena.
Yes.
Uki watch stories zao utaona walitrainiwa when they were very young.
Yeah.
So hawa watu walijua watashika hii do.
Mtu alikuwa anajua mimi nitakuwa msanii.
Yeah.
Na hii usanii
Hajaifanya juu hizi zingine zimekataa.
na hii usanii itajipa.
Utajipa.
Siku moja itajipa. Na ikijipa niko prepared,
Yeah. Yeah.
Nitakuwa ready.
nitakuwa ready. Unaona? Hata ukichekia hata mafootballer wa Africa wenye wanaenda kucheza majuu.
Yeah.
Unapata African footballers wango na mess up, unaona, because hawako prepared, dom ni mob.
Yeah. Yeah.
Unaona?
How about the industry? Unajua kuna vitu zwanga tu connected design maybe wetuwezi ona juu kile unaongea. Unapata wase pia maybe ana work na record label yenye imejipanga. Mimi iko na wase, iko na hiyo financial advisor, kuna
Iko na hawa watu wote wana investor, una invest hapa.
but sasa unapata hii label ya Kenya na si kupenda kwetu, maybe ni juu hatuna hizo resources. Kuna tu producer.
Yeah.
In fact hata umesema label ya Kenya, karibu nikuulize
Ngoma ime hit overnight.
Do we even have labels?
ni label gani hiyo? Jua ziko.
Hakuna. Yani, so in short tunaongelea studio. Unaona?
Yes, dude, yeah.
Sema hiyo studio.
Because a real recording label.
Hakuna mtu wa finance.
Unaona mi kaa G-Flow, acha nikwambie vile mi nilianza muziki. Hata naona bado maartist wengi wana go through the same struggle.
Yeah.
Nilikuwa mi ni msanii. Nikisha record, mimi ndo nachukua ngoma, napeleka radio
Station.
When your distributor.
station. Mimi ndio naambia, mazee ngoma yangu mpya, nichezee.
Publicist.
Publicist tena natoka hapo.
Marketer.
Hata ukishoot video, wewe ndio unaenda wadhi kutafuta vile utadunga.
Wardrobe.
Wardrobe.
Bado investor.
Wewe ndio unajivalisha.
Bado ni wewe unajitafutia mashow?
Ndio hiyo.
Man, you are everything.
Manze. Lakini nyewe msanii wa Kenya kama ametoboa manze,
It's crazy.
So industry yenyewe pia inaweza kuwa somehow inachangia watu get into that juu.
mtupatie tu heshima.
Yes, because you see, you do so much. And you know, when you put in a lot, you also have a lot of expectations out of this thing.
Yeah.
I know people watu wenye wanachukua hata malon kufanya muziki, bro.
Kweli kweli.
Like juu ana believe hii kitu itajipa.
Yeah.
Itajipa.
Mazee unafanya muziki poa alafu get ama gatekeeper unapata gatekeeper anasema,
Inagonga ukuta.
Yeah, manze.
"Hey, huyu msee jo, huyu msee hapana." Unaona?
Na mtu ana kitu ingine sasa after hapo.
By the way, yeah.
Na already umeshachukua loan.
Na niyo returns hazijarudi.
Na unajua, you know, when you have you ever, you know, I don't know, but as an artist ile una record ngoma, hata una picture venye itapenya, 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 unajua?
Yeah.
Una picture, then of course pale studio pia unachochwa, unajua?
Yeah, man.
So una put in so much. Unaambia hii ngoma mazee ukishoot video, hii kuisha. Unaenda unatafuta tu
Unaenda sasa unaongezea gharama ingine.
gharama ingine tena.
Yeah, man.
Unachukua loan ingine ulipe hiyo loan.
Unachukua loan ingine mazee, unafanya, una shoot video hoping
Yeah.
Yeah.
that hii kitu itajipa. Then it doesn't happen.
Yeah. Yeah.
Depression checks in.
Yeah.
Drugs check in. Unajua?
Yeah.
With depression now, the only thing that can give you solace is drugs.
Yeah.
Okay, sasa nilikuwa nataka tu turudishe kidogo kwa hii C12.
Yeah.
Utueleze sasa tulifanya kuigusia. So kwa msanii mwenye ako huko nje ama anybody who's out there, anaweza saidikaje na hii C12 inafanyanga nini, inaweza msaidiaje na mnapatikanaje?
So kwa any person mwenye amekuwa na hizi challenge za addiction ama drugs, hata you don't really have to be an artist, but una feel you want to get help, you can always reach us out.
Yeah. Yeah.
Tuko kwa social media, IG, C12.
Mnatuitaje? C12.
Yes.
Hivyo tu C na 1 2.
C12 City Park.
What does that stand for, C12?
Basically is we just came together.
Yeah.
C12 is a place.
Yeah.
It's a place at City Park.
Yeah.
Oh, it's a place called 12.
Yes, C12, yeah.
Yeah.
You know, like, yeah.
Oh, it's like a stall.
So it's like a gate, you know, at City Park kuna gate, so kuna C12.
No, a gate. Yeah. Oh.
It's actually at C12 is where the addictions, APRAC. There's an organization called APRAC.
Yeah.
What does APRAC?
Addiction Prevention. It's the umbrella body that Covers all rehabs in Kenya.
So it's a government institution.
Yes.
Yeah.
So all rehabs in Kenya fall under APRAC.
So APRAC, do they have an office there?
Yes. So at C12, that's the main office of APRAC.
Okay.
Actually, it is the APRAC headquarters.
Okay. Yeah.
And APRAC and NACADA, do they work together? What zote ni za gava, sio?
They zote ni za gava, but they work differently because
So do you guys work with NACADA too?
NACADA tunapatana, unajua, mostly it's like we're doing what NACADA should be doing, but we are not working for the government.
Yeah. So do you think they're doing something, NACADA?
I think they collect.
In your own opinion?
I think it's more, yeah, I think it's more of hype than doing the job that they're supposed to do.
Sema tu ukweli venye unaifeel. Publicity.
It's publicity.
They are good.
Like,
They are good tax collectors, though.
yes, and it's a good idea. NACADA is comes from a very good place.
Oh, they collect a lot of bribes.
It's a good idea, but they're not doing
Oh, too much.
Yeah. Wako na idea fiti but hawa implement.
what they're supposed to be doing. Wako na idea fiti, but hawa implement. I think wase wameenda tu hapo kula do, yani unajua.
Yeah.
Sorry to say, but hivyo ndio iko.
Kani kiko hivyo, iko hivyo.
Na iko hivyo, unajua, like we actually need people pale wenye watafanya job. Like unajua, we are losing so many young people to drugs.
Yeah.
Yeah. Like art ni poa, art kukua, watu kuwa creative and all that, but unapata mi siku hizi yani mutembea mtaani, unashangaa unapata young kids just smoking, and it's become normal.
Na kwa hizi shughuli zenyu unapatanga mostly mnakutana na watu wa, ni watu wa tei, ni mandoma ama ni watu sasa wa duya yenyewe?
Zote zote.
But mostly juu nimeanza kunotice kuna madawa zimeanza kukam kwa mageto sahii zenye hazikuwa before,
Yes. Zenye hazijakuwa before
Yeah.
zinakuwa serious, na ujui zinatoka wapi nini.
zinaingia na unajua hiyo.
Unajua kama mi si ati mi natetea tire ama nini, but mi growing up nimeona watu wanavuta mashada nini nini. Kuna vile shada ikufanyangi siitete vile, kuna dawa zimekaa zingine yenyewe mtu anaitumia sijui
Kiasi tu hivi mtu
Yeah.
kiasi hivi unaanza kuwa mtu mwingi.
amefiatu, unaona?
Alafu unaona sasa ndo muulizanga hiyo hapa mna deal with all types hadi mafegi, any type of addiction.
Unakuwa someone else. Kila kitu, kila kitu, as in wewe ukifeel uko na addiction yenye unataka get over, you just come.
Yeah.
Mi niko na addiction moja. Mi addiction ya ganji sijui mtanisaidiaje, lakini sitaki kuget over.
Ganji na ganji ni poa, we kuja tuongee. Like, I hope next session mtakuja.
Yeah.
The session zetu zinakuanga every first Saturday of the month
All right.
Hapo C12.
hapo City Park C12. Actually ukikuja ukienda towards Aga Khan Hospital, opposite Aga Khan Hospital kuna City Market.
Okay. Yes.
Yeah.
Hapo tu City Market, ukiingia na hiyo njia ya City Market utaona gate imeandikwa C12.
Yeah.
Okay.
Okay.
Opposite the main gate ya City Market there is a gate written C12.
Mm. C12.
Na huu mtu akikuja ana expect nini hapa kwa hii meeting?
First, it is a safe space. Like unaweza kuja na useme what is your issue, like mimi na struggle na tei, mi na struggle na mashada, mi na struggle na kitu fulani, unaona?
Yeah. Yeah.
So utakuja useme
Yeah.
Oh, sema shida yako.
tu shida yako, then nobody will judge you. So when ni wewe, kuna watu hapo wenye wanakujaga session wenye ni counselors, wenye ni wana run rehabs, so they can approach you after session.
Yes. Yeah.
Kuna kwanga na one on one, mna meet sasa, mna meet pia watu jam.
Ni kama social hour.
Yeah.
Sasa hiyo ni time ya watu kujam, kuvibe, wasanii wataperform, wenye wamekuja na ma instruments wataplay. So kwenye hiyo session watu bonga. Sasa one of the counselors will approach you, kwambie, "Hey, unatakaje?"
Yeah.
Ki one on one sasa.
One on one, ungetaka kusaidikaje?
No.
Mm.
Ungependa kusaidika? Tunafanya ABCD, tunaweza kutuma place fulani fulani, rehab fulani, then we kick it from there.
Yeah.
So basically it's you to come. Showing up is the most important thing. Show up.
Okay, na mtu anataka kutafuta physically na online anaweza
Like I said, Instagram kuna C12 City Park.
C12.
Personally pia, like I said, C12 kuna so many other organizations ziko under. Like personally I'm the founder of CADAC.
CADAC. Venye tuko kwa social media unaweza ona vile tumepost.
CADAC. CADAC stands for Creatives Against Drugs and Crime.
Yes.
So unaweza visit, tuko on social media pia, tuko on IG.
Yeah.
Tuko will create.
Ulimention Jimwat pia kuna organization yake.
Jimwat pia kuna Jimwat Foundation.
Oh, hiyo ni Jimwat
Okay.
Yes, yeah, Jimwat has Jimwat Foundation pia.
Foundation. Okay. Hata yeye mko na hiyo shughuli.
Yeah, pia yako pia, yeah, superstar sana, legend.
Big up sana Jimwat. Yeah. Yeah.
Sana, sana.
Bana bana bana. Ni msame kwa pia nimekutana naye mara kadhaa. Msee anakupeanga moral.
Actually nakumbuka niko na story, nakumbuka nikiendaga California.
Yeah.
Niliona vile vitu zilikuwa zina run. Nikwambia kuna time tulikuwa tumeenda kushoot video, so kaanza kuwa na watu wa California. So I remember nikasema ile tu nikiongea na Clement nikamwambia, "Hey, mi mse na feel ni deadly hapa ni Jimwat." Nikamwambia, "Hey, mi Jimwat kuna album ilikuwa inafanywa, I think ilikuwa Operation Fagia
Fagia.
Oh, yeah.
something." Yeah, nikasema mi, hey, Jimwat huu mse ni ill.
Yeah.
And I feel and I knew.
Na ni mbad.
And right now
Ah, ni mbaya.
Ah, ni mbad.
you can see what I was saying 10 years ago, it's happening. Jimwat is doing hip hop music right now.
Yeah, big up
Yes. And good.
Yeah, because I saw it.
sana.
I saw it. Hata ukisikiza ile Sema Nami Sweetie, hiyo ngoma yake ya
Hata venye hiyo flow, I think beat ndo alikuwa amepewa yenye si yeah.
beat ndio ilikuwa, but Jimwat is ill.
Yeah.
Yeah, he is.
Yeah, so big up Jimwat.
Yeah.
So pia ana run hiyo Jimwat Foundation.
Yeah.
Okay.
Yeah, so unaweza tupata mi
So mtu yote tu akikuhit hapa kwa tu
na unaweza hata hala, unaweza hala, haina shida. Unaweza hala zero.
yeah, okay. Venye amesikia ni C12 CADAC Kadak ama Jimwat Foundation, ama utafute tu Gflow, ama utukute hata sisi.
Yeah. Yes, yeah. Gflow ama namba na Kadak wako na namba. Kadak as an office ni 07 33 81 39 31.
Namba ya Kadak ni 33 0733 8139 31.
Yes.
Unaweza tuhit hapa hata sisi kwa social media ukidai venye unaweza kutana na kina Gflow.
Yes, it's yes. Exactly.
Naona hapa imefika 3 minutes to 4:30.
4:30.
Hey, time kwani imekimbiaje?
Oh.
Nakimbia, lakini story haijaisha hapa leo.
Gflow lazima utarudi kwa hii kikao.
Haijaisha hapa leo. Tutarudi kwa show leo. Tumefanya tu People Dialogue Festival Edition. Tumekaa mkubanja, but tutatafutana, tutakam on the ground pia tuone kile tunaweza do.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana kuwa hapa. Tafadhali kujeni, tafadhali kujeni, tunaweza meet any day, only if you want to come for the session ndio hiyo first Saturday of the month.
Tutakam.
But
Nilisikia kuna kwanga na manyamanyama ama nilisikia zangu.
by talk of nyama, by the way, kuna one of our biggest partners and one of the people who was making this C12 really run.
Yes.
Like I said, there's Wataka and there's Kiongo.
Yeah.
Yeah.
So Kiongo actually, he puts in so much into this C12.
Yeah.
Yeah, okay.
So much time, so much dedication.
Yeah.
Na hiyo ni juu was he a victim? Was he addicted?
Yes, he was a victim, but he's clean.
Yeah.
He's, I think, if I'm not wrong, 12 years clean.
12 years.
Yeah.
Oh.
He's 12 years clean right now.
So alifanya from kitu anaelewa.
Yes, from a point of understanding and experience.
Understanding, yeah. Yeah.
Na pia aka and he really loved hip hop.
Yes.
Yeah.
Anapenda hip hop, hata ukisikia muziki zenyewe usikiza.
Juu hata ye work na
Yeah, anapenda hip hop, alafu
Yeah.
yeah.
alikuwa anapenda K-Shaka sana. So him being able to work with K-Shaka really motivates him a lot.
Uh-huh.
But ndo msalibengi album yangu ya kwanza. I'll
Imagine.
Yeah, but
never forget. Na sikuwa namjua.
Kiongo is
yeah, man.
Yeah, big up Kiongo.
always support. Anapenda hip hop, anapenda art, anapenda, lakini anapenda hip hop sana.
Yeah.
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 Yeah, sijaona mtu anapenda hip hop hivyo.
Hapa mko na home, hapa mko na home. Ni vizuri.
Yeah, this is the home of hip hop, man.
Yeah.
Hip hop pia si just about umauru na vile tutamadana. Nini, kuna vitu mob tunaweza saidiana huku chini.
Ah, no. Yeah.
Actually hip hop, hata ukiona vile ilianza, it was a way of rebellion.
Yeah. Rebellion.
Watu wenye wako wanasikizwa, it was their way of to get heard.
Community.
Yeah.
Voice, yeah, voice of the voiceless.
Their voices.
Yeah.
Yeah.
Actually, it was that's how hip hop began. Na ilisaidia sana. Hata ukiona hizi rights zenye the blacks are enjoying, like in the States and all that, most of these things hip hop brought it.
Yeah. Yeah.
Even having people like Jay-Z into the corporate,
Yeah.
Yeah, man.
it's really helped.
Big
Yeah, kweli.
Imesaidia sana, imesaidia sana.
time, big time. And they have done major projects because Jay-Z has been running this program that frees people who have been wrongly incarcerated.
Yeah, I've seen
Yeah.
I mean,
that.
Nilionanga hiyo kitu.
Alifanyia hata na Meek Mill, I think. There's a time Meek Mill, yeah.
yeah. Meek Mill. I mean, hip hop is bigger than okay.
Just music.
It's more than the music.
You may have your own image. You may have your own image of hip hop because of what you've maybe been exposed to.
Yeah. Or your favorite artist, you know.
Yeah. But in all honesty, I don't think there's any other genre that has done more for community more than hip hop.
Than hip hop. Hakuna, hakuna, hakuna.
Because I look at hip hop, it has even the motivation behind even Gengetone is Fundamentally, people.
Yes. People.
Yeah, so, and that's why we have this show. It is called The Gift of Gab. And the Gift of Gab means the art of expression.
Yes. And I'm so happy. I'm so happy to be here.
Yeah.
Yeah, we are happy you came through. Imekuwa real sana.
I'm honored, I'm humbled.
Yeah.
Na ndo tumeanza kazi sasa.
And we will partner with you a lot.
Yes, so kazi imeanza.
We will partner.
Ni watu wakutanangi.
Karibu.
Nilikutana na msee I think 15 years ago Machakos.
Kitambo.
Yeah, kitambo sana.
Kitambo. Guy.
Yeah.
Yeah, it's an honor, man.
Kitambo. Like, it's been long.
Yeah.
But mi nafurahi sana. This, unajua most radio stations kuna kuwaga na venye hawa give platform to watu wana speak
Yeah.
Issues.
real issues, unajua.
Yeah.
So Gift of Gab is amazing.
Yeah.
I've been seeing you post it. Hata nilikuwa na like nakwambia nitakam. Like I really wanted because I felt like this is it.
Yeah. Yeah.
Yeah.
This is what we need.
Yeah.
Hapa tutachanuana vile inafaa.
Na tuambiane ukweli, unajua, tuambiane, tupeane advice vile vitu zinajipa.
Tuambiane ukweli, tusaidiane.
Unajua watu pia watu, there's someone was telling me there's always enough for everyone.
Yeah.
Always, always, always.
Hiyo ndio kitu watu watakangi kujua.
True.
There's enough for everyone.
Yes.
Like ukisikia kuna gig, ambia wase, chanua wase, oh, unajua huyu msee akienda hiyo gig inamfaa. Mbona
Yeah.
Yeah.
usimwambie? Mwambie tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aende.
Na msisahau leo tuko kwa People Dialogue Festival na kitu tunaendeleza hapa ni dialogue. Hizi dialogue ni muhimu sana. Hakuna mtu atakuja kutusaidia. Ni sisi tukae chini tubonge, tujue, tu identify shida zetu, tu identify vile tutakam na solutions.
Tubonge.
Juu venye umeambiwa tu na CJ.
Yeah, man. Yeah.
Yenyewe hakuna, sitaki kuwataja lakini hakuna mtu atakuja kukusaidia.
Hakuna.
Tunafungaje CJ?
Manze, tuacha tufunge na ngoma. For me it's much, much, man, yani appreciation ya G-Flow.
Yeah.
And going forward pia tutakuwa tunawachanua sana na zile partnerships that will come out of this discussion. I'm sure things will cook out of this because Gift of Gab is here to lift the industry ya hip hop. We close with music, then we will be back tomorrow from 10 a.m. to 12 noon. Ndio tufunge hii session ya Gift of Gab PDF edition.
Yeah.
Then kutoka hapo tutapeleka na mtaratara.
Na big up sana Benano Doubt kwa mitambo.
Hey, our producer manze.
Si ndio bana.
Thanks Bena.
Sawa sawa.
Wazi.
Hadi kesho.
Adios.
Power Radio. Tune in and power up.
Wananchi, let's go. Wananchi, stop disturbing peace. Viongozi uchochezi, acheni please. Baada ya uchaguzi tunataka P3. Prezo na sisi tuwe peaceful people. Wananchi, stop disturbing peace. Viongozi uchochezi, acheni please. Baada ya uchaguzi tunataka P3. Prezo na sisi tuwe peaceful people.
Tunafaa kurealize tumetoka far. Tangu siku wa koloni walikuwa wamejaa, tangu siku kuongea ilikuwa balaa. Kufika hapa tumepoteza watu kadhaa. Je, Wakenya tuko equal kila mahali? Kabila ni gani? Piga kura na yule anayeshinda kubali. Chenye tunataka huu mwaka tu ni amani.
Wananchi, stop disturbing peace. Viongozi uchochezi, acheni please. Baada ya uchaguzi tunataka P3. Prezo na sisi tuwe peaceful people. Wananchi, stop disturbing peace. Viongozi uchochezi, acheni please. Baada ya uchaguzi tunataka P3. Prezo na sisi tuwe peaceful people.
Hakuna matata alisema Jomo Kenyatta. Kenyanis na uliza mbona tena kwenye giza makelele mata.